Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Rais Daktari John Pombe Magufuli ameendelea kuendeleza mwendo wake wa kuendelea kuimarisha safu yake ya watendaji, na ni kama kawaida kusikia kwamba rais ameteua na kutengua nafasi fulani ya mhusika fulani. Sasa safari hii ameamua kumtumbua ama kumtengua na kumrejesha nchini aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Canada, anaitwa Alphayo Kidata. Pia ameondolewa hadhi ya ubalozi. Katika taarifa ambayo imetumwa na vyombo vya habari kwa vyombo vya habari inasomeka kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Anwani ndio hizo hapo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametengua uteuzi na kumrejesha nchini aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Canada Bwana Alphayo Japani Kidata. Uamuzi huo umeanza tarehe 5 Novemba 2018. Aidha, Bwana Kidata ameondolewa hadhi ya ubalozi. Imetiwa saini hiyo hapo na Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, huyu ni katibu mkuu, Novemba 8, 2018. Sasa utakumbuka kwamba huyu bwana Kidata kabla ya kuteuliwa kuwa balozi Canada alikuwa katibu mkuu Ikulu, ambaye aliteuliwa March 2017 tarehe 25 akitokea mamlaka ya mapato nchini TRA, ambapo alikuwa kamishna mkuu wa mamlaka hiyo ya mapato, na hatimaye akateuliwa na Rais Magufuli kuwa balozi, nafasi ambayo ametumbuliwa ama amenyang'anywa mapema kabisa tarehe iliyotajwa hapo katika taarifa ambayo imetolewa tarehe 8 Novemba 2018. Kwa hivyo rais ameendelea kupanga jeshi lake la kazi tu ya kutuongoza katika ile miaka mitano ya muhula wa kwanza wa rais kuweza kuongoza Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, sasa ni kufahamisha kidogo huyu bwana ka historia yake kidogo. Kwanza huyu ndugu Kidata ni mzaliwa wa wilaya Bunda mkoani Mara. Amesoma A level, akasoma HGE Songea Boys High School pamoja na Mheshimiwa Kangi Lugola akiajiriwa idara ya mahakama mkoani Tabora. Baadaye akajiunga na UDSM kuchukua BA ya Economics, mwalimu wake akiwa ni Profesa Lipumba, Profesa Benno Ndulu pamoja na Dr. Philip Mpango. Baada ya kumaliza UDSM alijiunga na Wizara ya Ardhi, idara ya Uchumi na Mipango, mtumishi wa umma Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, idara ya Mipango, afisa bajeti wa wizara, ambapo alijiendeleza kimasomo ya uchumi huko Japan akihitimu master degree. Hatimaye akarudi nchini na kushika nyadhifa mbalimbali serikalini. Awali alikuwa katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akateuliwa kuwa kamishna mkuu wa TRA ambapo hakuhudumu sana, akapelekwa kuwa katibu mkuu Ikulu, ambapo ndani ya miezi kadhaa akateuliwa kuwa balozi tarehe 10 Januari 2018, hatimaye tarehe 5 Novemba 2018 akatumbuliwa na akishushwa chini kabisa, na leo hii ametumbuliwa na tayari kushushwa nafasi, kuvuliwa kabisa ile nafasi ya ubalozi. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kusema kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.